Kulingana na kifungu cha 22 cha sheria ya uchaguzi, mtu anaweza kuteuliwa kuwa mgombea urais, naibu rais, gavana au naibu gavana ikiwa na shahada ya chuo kikuu kinachotambuliwa nchini. Ni haja ambayo imewasababishia wanasiasa wengi mashaka. Baadhi walijipata mahakamani na kesi za kugushi vyeti vya masomo ili wawanie baadhi ya nyadhifa hizo.
Answer the question the way it is asked.
Lakini sasa taswira hiyo imebadilishwa na uamuzi wa hivi punde wa Mahakama Kuu ambao umeharamisha sheria hiyo. Kulingana na Jaji Anthony Mrima aliyetoa uamuzi huo, kifungu cha 180 kipengee cha pili kama kilivyosomwa na kifungu cha 183 cha katiba, mahitaji ya kuchaguliwa gavana wa kaunti ni sawa na mahitaji ya kuchaguliwa kuwa mwakilishi wadi. Uamuzi huo umetolewa kufuatia kesi iliyowasilishwa mahakamani na Victor Buoga. Mlalamishi alipinga sheria hiyo akisema inakiuka kifungu cha 180 cha katiba kwa sharti la shahada ya chuo kikuu kama moja ya mahitaji yanayotaka kuwania ugavana. Uamuzi huo wa Jaji Mrima sasa umeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya.
Ufisadi mkubwa imetokana na watu wenye wana degree. Wacha turudi wakati ya Moi. Watu walikuwa katika vyeo, walikuwa katika cheo, watu walikuwa katika maafisi, hawakuwa wafisadi na hawakuwa na elimu yenye tunaambiwa madigri tulikuwa hazizikiki.
Wale watu ambao wanakuja kutuumiza sana sisi kama watu ya makaunti wengi sana ni wale watu ambao wanajifanya ni wasomi.
Governor is a very important officer and must be able to acquire certain no educational background and must be able to acquire certain skills. Those skills cannot be acquired at Form 4.
Aliyekuwa rais wa chama cha mawakili nchini Nelson Havi vilevile kupitia mtandao wa Twitter ameelezea hisia zake. Havi amesema mwanasheria mkuu anapaswa kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa kuondoa shahada ya chuo kikuu kama mahitaji ya kutimizwa na mgombea wa ugavana. Kisha anauliza ni nini madhumuni ya kuanzisha kwa vyuo vikuu vyote ikiwa swala la elimu halitazingatiwa? Philip Mrutu, runinga K24, Nairobi.